Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Niaje niaje bwana, tuko hapa tena kwa mara nyingine PMTV Updates, na leo bwana inabidi tuzungumze kwanza kuhusiana na hili jambo ambalo mara kadhaa tumeliona linajirudia rudia, nikiwa na ndugu yangu bwana Zuu. Ehe, Zuu vipi?
Vipi ni gudi?
Kama kawa.
Umeshiba kwanza?
Mimi nimeshiba, niko fresh.
Mji mzito wenyewe huu.
Mji mzito una mambo mengi sana, watu wana visukari. Mji una mambo mengi sana. Hivi Zuu, kuna kitu bwana ambacho dada yetu Tanzanian Sweetheart amekuwa akikifanya mara kadhaa mpaka watu wanajiuliza kwamba bwana namna gani hapa. Kwa mfano tumeona Zuchu kapata mtoto, si ndio eh? Ametrend sana na watu wamekuwa wakimpa pongezi na kila kitu, lakini kilicho trend zaidi ni ile video ya Zuchu akiwa anafanyishwa mazoezi na Diamond. Sijui unaelewa? Imetrendi sana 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 sana, watu wakaongea maneno mengi. Yaani ukiangalia kwenye comments za ile post utasikia huyu ndo amezaa, huyu ndo ujauzito sasa, hii ndo mimba.
Hii ndo mimba. Jamani, wabongo ehe.
Huyu kweli ndo kaenda leba, huyu ndo mtoto. Sasa kuna namna fulani hivi kama ikawa inamuunganisha unganisha na dada yetu, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanachukua video afu wanaweka pale ya Mama Oli akifanyishwa mazoezi pia na nani na Whozu, sijui unaelewa. Kwa hiyo Wema kama vile akaketch. Aha, akaketch akaibuka pale, bwana msinilinganishe, nimechoka jamani, niacheni. Kwanza ile video ilikuwa ni wakati mimi nimeshajifungua nafanya mazoezi sijui na nini na nini, lakini watu bado wako naye, hata kama hakuna mshono unapona haraka hivyo, sio kwa tashtiti hizo, sio yani mambo yakawa mengi. Kwa hiyo
Ndio maana nikakwambiaje, mji huu una vitu vingi shoga yangu.
mji sana, mji ni mzito sana.
Mimi niliona hilo swala nikajua labda pengine nimeona mwenyewe fani leo vipi, lakini katika pita pita zangu za Instagram nikaona kwanza Wema alipendeza. By the way, picha yake mimi nilipenda sana.
Kabisa.
Sio kulikuwa kuna event gani ameenda na baba mtu, maana siku hizi mwanaume akishapewa mtoto tu haiti tena baby, baba mtu.
Baba Ali. Ne. Ba mtu.
Ai.
Ai.
Basi nakwambia. Kwa hiyo nikaona ameandika pale ka ujumbe fulani hivi. Amesema tasa la taifa la kwenda hili. Mgumba fulani hivi amazing ambaye hawezi kuja kupata mtoto hata iweje.
Toba. Toba, toba. Astaghfirullah.
Nimekubali vyote, acheni kunifananisha. Chu, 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 chu. Vidoti. Akamalizia kusema udugu wangu, it was fake. Mmepata vya kweli basi niacheni.
Kwamba vya kweli kwanza kajibu tena.
Kajibu tena shoga yangu. Hii naona baada ya event, baada ya hizi photoshoot ambazo maana hizi photoshoot ukiziona kwenye, unaona hizi ni mpya kabisa amezipiga.
Nehe, za juzi.
Swala lilokuja ya kwamba watu wazima wenzangu tunalalamika, Wema Sepetu kaleta utoto.
Utoto kwenye nini? Nyinyi kinacho shida yenu nini haswa?
Tulia, tulia.
Shida yenu nini?
Wema Sepetu kaleta utoto pale, kulikuwa hakuna haja ya kuwajibu watu, kuwathibitishia watu. Wewe kama unaamini kwamba ulienda leba na umejifungua, kuna haja gani?
Mmemkalia kooni.
Na vitu vishaonekana kwenye mitandao, tumbo limeonekana. Kulikuwa kuna haja ya kunini ya kuzungumza hizo comments? Kwa sababu gani?
Jamani.
Unajua kujielezea fani kuna faida na hasara. Unavyozidi kujielezea mara kwa mara, maana yake unaendelea kuitaka ile habari iweze kuwa kubwa zaidi. Lakini kwa mfano sasa hivi Wema Sepetu asingejibu chochote. Mimi ningependa kujua angefanyaje? Angetupostia mtoto tu kusha habari.
Haya, asingejibu chochote sasa hivi ungekuwa unamuongelea Wema Sepetu.
Ndio mimi nasemaje?
Sijui unanielewa? Hiyo pia ina faida yake kwa sababu kajibu mnamuongelea.
Sawa tunamuongelea, lakini Wema fani kulikuwa kuna maana gani ya kujibu comments zao?
Peji za Wema kwa nini mnamlinganisha? Kwa nini mseme Zuchu ndo kabeba mimba na yeye hajabeba mimba? Kwa nini? Mimi nimesikitika. Mimi pia nimesikitika, nimeumia.
Kwani wewe unaonaje? Wema kabeba mimba, Wema kabeba mimba hajabeba?
Hapo ni
Mimi nimeona video Wema na kaonyesha kabisa kila kitu. Maana nikasemaje kulikuwa kuna haja ya kuzungumzia swala linakuja ya kwamba yani naona yani
Hapo swali uliloniuliza mimi ni kwamba nitie neno nisutwe.
mimi sitaki usutwe udugu wangu, maana ukisutwa wewe
Unaniuliza mimi sasa.
Mimi niliona pia Wolper naye alishare kupitia peji yake akimtetea besti yake Wema Sepetu hapa.
Kuhusiana na hili swala ambalo analozungumza.
Na akasemaje Wolper?
Akasema ya kwamba tumwache Wema Sepetu jamani, kuna mengi alikuwa amepitia na comments kibao pale alikuwa amezungumza. All in all, swala lilokuja hapa ni kwamba watu hawajapendezewa Wema Sepetu kujibu kwamba yeye sijui ndio tasa la taifa, sijui nini.
Kama vile karusha kijembe,
Yani inaonekana kwamba Wema Sepetu kaleta utoto.
hajakuwa kiakili kwamba ana catch kila kitu, ana catch,
Yani kaleta utoto. Yani yeye apotezee maisha mengine aende. Watu tunampenda na tunaamini kwamba ile mimba ni ya kweli. Kwa hiyo unavyozidi kujielezea maana yake kuna unazidi tena yani kuleta space ya vitu vingine, sasa watu waanze kuchimbua chimbua.
lakini mnamsakama huyo ndugu yake kabisa Juma Lokole.
Ehe, nipe umbea.
Juzi kaposti kwenye peji yake akaandika pale, sijui katumiwa habari na nani tena, huyo mtu mwenyewe hata hajui kuandika vizuri, maskini ya Mungu. Mimba sio ya kweli tena, mumlipe na huyo dada wa watu hela mliokubaliana, sio kama ambavyo unamlipa. Yani kama vile kuna namna madaktari walokuzalisha wakilewa wanaongea kila kitu. Kaposti nani?
Ngoja ni Juma Lokole.
Juma Lokole. Huyo Juma Lokole si ndugu yake, angeona haya hayafai, si angeaziba.
Ngoja sasa nikwambie. Juma Lokole mimi naweza kusema chaji Yakobe kakaangu yule. Hehe, yupo huku na huko. Yeye upepo utakapoenda na. Kwanza mimi sikutegemea kumuona kwa Zuchu kule alipoenda kule.
Hapo sipo, hapo sipo. Sasa usiende kwa bosi vipi?
Sikutegemea. Mimi sikutegemea kwa the way alivyokuwa anapishanaga na Zuchu.
Usiende kwa bosi vipi?
Ila mimi kakaangu yule najua kwa sababu gani anakaa upande zote mbili.
Urafiki urafiki, bosi bosi.
Mimi najua kwa sababu gani. Kwa sababu Juma Lokole katoka mbali na Wema Sepetu. Na huku tunajua kabisa dada yetu Zuchu na Juma Lokole wako katika naweza kusema taasisi moja. Sema tu tofauti, huyu mwandishi wa habari.
Lakini huyo Wema mwenyewe sikatoka kumchamba Juma juzi.
Ndio maana nikasemaje, kakaangu Juma mimi nampenda sana, lakini kakaangu Juma Lokole Chaji Yakobe, anang'ata na kupuliza.
Anang'ata na kupuliza.
Na kama uamini kuna tukio litatokea hapa katikati atalifanya. All in all, kilichokuwa hapa ni kwamba Wema Sepetu, mimi namu-appreciate sana binafsi, I love her. And hata kipindi ambacho amekipata mtoto nadhani Tanzania nzima au dunia nzima ilimfurahia.
Kabisa.
Hakuna namna ya kuwathibitisha kila mtu kwamba hii mimba ilikuwa ni ya kweli au si ya kweli.
Na ameshafanya hivyo sana tokea ujauzito.
Sawa? Sana sana sasa hivi kwenye kipindi ambacho cha kuzingatia operation nini na nini na vinginevyo, treatment naweza kusema. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba hakuna namna nyingine yote zaidi ya kukaa kimya, yeye aendelee na mapenzi yake, ya huko na baba la baba, basi.
Na waja wamwache.
Asiwathibitishie watu chochote. Tumwache tu sasa hivi Zuchu, maana Zuchu ndo kakamata.
He, kwanza hapo kwenye Zuchu. He. Nikataka kusahau kwanza nikae vizuri.
Unajua watu wanalinganisha hadi kiwango alichotunzwa mtoto wa Zuchu na Wema Sepetu.
Jamani, hapo tena hapo.
Yaani wabongo jamani, wabongo wenzangu.
Hapo tena. Hapo tena. Kwenye Zuchu mimi nataka kusemaje? Bwana, jana Diamond kampigia simu, alikuwa anaongea video call na Tiffah, alafu hapo hapo akaongea na Zari, alafu Zuchu na Zari, alafu akamuonyesha na mtoto, alafu Diamond yuko Mama T, Mama T, angalia, Baba T, she's very beautiful kama Tiffah. Sasa nikasema mimi jamani, kwa huu Tanzania uswahili wangu mimi ningekuwa Zuchu, yeah, ningeweza kweli wewe video call na mama nani mzazi mwenza wa mumeo, unaweza?
Hivyo Ndio maana yule akaitwa Zuchu Zuhura kiboko ya vigagula na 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 na. Ehe.
Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.